Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ulillah, amma ba'du. Mwenyezi Mungu anasema wa fi anfusikum afala tubsirun, katika nafsi zenu au katika maisha yenu kuna mawaidha. Hivi hamuoni? Katika maisha tunayoishi, katika viumbe tulivyo navyo kuna mawaidha, hatuoni? Sasa mawaidha kujiuliza, kati ya mbwa na mbuzi wapi wana idadi nyingi duniani? Tunafuga mifugo hii. Mungu anasema katika nafsi zetu na katika mambo tunayofanya duniani kuna mawaidha, hatuoni? Sasa mawaidha haya chukulia, kati ya mbwa na mbuzi wapi wana idadi kubwa duniani? Majibu, mbuzi ni wengi kuliko mbwa duniani, kitu ambacho ilitakiwa mbwa ndio wawe wengi kuliko mbuzi duniani. Kwa nini? Kwa sababu mbwa huzaa watoto wengi sana, mbuzi huzaa watoto wachache sana. Sasa kwa nini mbwa asingekuwa wengi kuliko mbuzi? Wakati mbuzi anazaa watoto wachache, mbwa anazaa watoto wengi. Kwa nini mbwa asingekuwa wengi kuliko mbuzi? Mawaidha hapa kuna vitu vinne vikubwa, kuna mambo manne makubwa. Jambo la kwanza, mbwa si mlezi mzuri wa watoto wake. Ndiyo maana watoto wengi wa mbwa hawawi wengi. Si mlezi mzuri. Mimi na wewe ni walezi wazuri? Pili, mbwa hutokea akawala watoto wake, hutokea akawatafuna watoto. Mimi na wewe hatuli watoto, watoto wetu hatuwali. Naweza kusema sungusungu wa binadamu huwa hali watoto wana unakula watoto wako wewe. Mtu yoyote ambaye si mwema, mtu yoyote ambaye si mwema akilea watoto wake atawalea hovyo, watoto na wao watakuwa hovyo. Ukipata watoto wema watakuwa ni wachache kuliko wengi. Umewala watoto. Kwa hiyo kwanza, mbwa si mlezi mzuri. Na sisi leo tumekuwa na vizazi vibaya kwa sababu sisi sio wazazi walezi wazuri. Lakini pia upata mbwa kuwala watoto wake, na sisi pia watoto wetu tunawala. Mtoto anavaa kimini sketi mbele yako mzazi unaburudika, huko ni kumla mtoto wako. Tatu, kwa nini watoto wa mbwa hawawi wengi kuliko watoto wa mbuzi, wakati mbwa anazaa watoto wengi, mbuzi anazaa watoto wachache? Hawana baraka, watoto wa mbwa hawana baraka. Je, sisi katika nyumba tunazoishi, machumo tunayochuma yana baraka? Yana baraka? Nyumba tunazoishi zina baraka? Asubuhi mpaka jioni nyumbani kwetu kunafanyika nini? Asubuhi mpaka jioni kwenye machumo yetu yanachumwa kwa njia gani? Mbwa hana baraka, isipokuwa awe ni mbwa aliofundishwa kuwinda au aliofundishwa kulinda, na hao ni wachache. Kwa ya kwanza, mbwa si mlezi mzuri, na sisi pia sio walezi wazuri. Sababu ya pili, mbwa hupata kala watoto wake, na sisi tunawatafuna watoto wetu. Sababu ya tatu, mbwa hana baraka, mbuzi ana baraka. Ndio maana watu wa mbuzi wanakuwepo wengi kwa baraka. Lakini kitu cha nne ni huruma. Huruma, mbwa hana huruma ya kutosha kwa watoto wake, mbuzi ana huruma ya kutosha. Sisi tunawahurumia watoto wetu ili tupate kizazi bora na chenye manufaa? Jibu, hatuwahurumii watoto wetu. Na sababu hatuwahurumii watoto wetu, angalia hata siku za Ijumaa msikitini, watoto Katika sala ambazo watoto wanahimizwa wakaswali Ijumaa, wakaswali sana, ni swala ya Ijumaa. Lakini leo watoto wetu swala zingine hawaonekani, Ijumaa ndio kabisa. Na kama watakwenda Ijumaa watoto, basi watakwenda wakiwa na nguo za ovyo ovyo. Kama unaweza ukampa mtoto wako hela ya kula shule, kwa nini usimfungie mtoto wako kanzu ya kuvaa siku ya Ijumaa akaenda kuswali msikiti ulio karibu na shule? Kwa maana hiyo tumechanganyika siku hizi, kati ya Waislamu na makafiri wapi wengi? Jibu, makafiri ni wengi. Makafiri wanakuwaje wengi wakati wao wanaoa mke mmoja, sisi tunaoa mpaka wake wanne? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.